Simu toka London, Jumanne usiku tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2018. Tuzungumzie kuhusu nyanya, kitu ambacho kimezoeleka sana. Nyanya sidhani kama kuna mtu ambaye hakijui au hakili. Nafikiri sisi tumekizoea Afrika Mashariki katika kachumbari, na nyanya pia tunaila mara nyingi inapikwa, wengine wanapika sana nyanya na vitunguu, inakwenda mara nyingi na vitunguu, lakini hapa nazungumzia kula nyanya peke yake kama salad, kula nyanya ilivyo. Ni muhimu kuizungumzia nyanya kwa vile ina manufaa sana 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 sana. Inasemekana katika matunda 10 bora ambayo yanatakiwa kuliwa. Kwanza, kutokana na rangi yake nyekundu, nyanya ina hicho kitu kinaitwa beta carotene. Beta carotene ipo katika matunda au mimea yote mekundu. Kwa hiyo ile rangi kwanza ni nguvu. Nguvu ina maana nguvu, ukisema nguvu ina maana nguvu ambazo zinaingia katika damu na vitamini. Na vitamini zile katika damu, na maana nyanya inafanya kazi sana na damu. Kama damu yako ni dhaifu na kwa huna nguvu. Kwa hiyo kwa wazee, kusisitiza kwa wazee zaidi, ukila nyanya ni afadhali. Nasema watu ambao watu wa makamo na wazee. Ukiacha wazee, wanawake. Wanawake wengi huwa wanapataga matatizo ya ugonjwa unaitwa anemia, yani upungufu au udhaifu wa damu. Na anemia inatokana na matatizo katika damu. Kwa hiyo kama una uchovu, unakuwa mchovu, unakuwa pumzi inakuwa sio nzuri. Na mtu akiwa anemic ina maana anaweza kuwa na matatizo wakati kwa mfano ujauzito. Ndio maana katika ujauzito wanawake wakienda kwa mganga anatazama kama folic acid yake iko sawa, yani katika tumbo ya mtoto wanamtizama yeye na mtoto kwamba folic acid ni sawa. Kikosa folic acid ndio unakuta wanapewa vidonge vya kunywa. Sasa nyanya huwa inajazia sana ile folic acid. Folic acid mtoto akikosa ile ndio uzaliwa na upungufu fulani au dosari fulani. Unakuta mtoto hayuko sawa sawa. Unazaa mtoto na, siwezi kusema kitu gani, inaweza kuwa kama macho, inaweza kuwa chochote kile. Sasa tuzungumzie swala la macho. Nyanya zina vitamin A. Vitamin A ni nzuri sana kwa macho. Kwa nini? Kwanza kabisa kwa vile damu inaongeza nguvu katika seli, na seli zetu zile, yani ukizungumzia seli, seli ni kile chembe chembe za vini vya damu, yani vikiwa vizuri, kwa maana vitu vyote vyenye husiana na mishipa ya fahamu kama masikio, pua, mdomo, lakini hasa macho. Ukiwa huna vitamin A ambayo inapatikana pia katika samaki na vitu kama hivyo, ina maana kwamba macho yako yanakuwa na dosari. Na watu wengine sio haisemi kwamba watu wanavaa miwani na hiyo, lakini afya ya macho inategemea sana vitamin A. Swala la pili nizungumzie zaidi kuhusu damu pia. Kuna maradhi makubwa kama saratani. Saratani bwana ni kitu kinachotokana na udhaifu wa chembechembe zilizopo katika mwili, na ni mgonjwa mkubwa sana kwa wanadamu wote ambao kinga yake ni ndogo sana, yani tiba yake ni ngumu sana. Kwa hiyo unavyokula vizuri unajaribu kukinga maradhi. Kwa hiyo katika nyanya kuna vitamin C na inasaidia kukinga maradhi kama saratani. Na ukiacha saratani, kiharusi. Kiharusi tunakipata sana Afrika kutokana na kula sana nyama na vyakula vya wanga, watu wanakuwa na unene, watu wengi hawafanyi mazoezi kutokana na mafuta, kwa hiyo moyo unapata tabu sana. Kwa unavyokula nyanya kama na hivi vinatakiwa vile peke yake. Kwa mfano mimi mlo wa jioni leo nakula bila, naanza kwanza na nyanya. Na ukiona pembeni katika nyanya nimechanganya na korosho na mbegu za maboga. Hii ni kukupa tu zaidi nguvu kwa vile nimefanya mazoezi, nitoka katika mazoezi nakula, nasubiri kama dakika 10 hivi ndio nakula mlo wa kawaida ambao unaweza kuwa ubwabwa wa chakula chochote ambacho nitachokula. Sitakula nyama, lakini sitakula nyama, nitakula ubwabwa na mchuzi wa mboga za majani na yai la kuchemsha. Kwa hiyo ile nyanya nazila peke yake, inatakiwa ule peke yake. Ni vizuri sana ukila peke yake, inapata muda Maana inameng'enywa haraka, nitakuwa na faida zaidi, na hata ukienda baadaye katika tumbo lako itakuwa urahisi wa kazi ukichanganya vitu vyote pamoja. Ni vizuri kula salad kabla ya nani ya chakula, yani dakika chache kabla ya chakula. Na kutokunywa kunywa vitu. Kama kunywa maji, unakunywa maji kama nusu saa kabla au saa nzima baada ya chakula. Kwa kile chakula, ile chakula kinakwenda moja kwa moja mwilini. Jambo lingine la manufaa kwa kuzungumzia kuhusu nyanya ni swala la tezi kibofu ambalo wanaume weusi tunalipata sana. Tezi kibofu ni tatizo kubwa sana. Sasa unavyokula nyanya, bado kunafanywa utafiti haujatosha huku uzunguni, Marekani na Ulaya bado wanafanya utafiti kuhusiana na hilo, lakini imesemekana kwamba unapokula nyanya kwa wanaume ni vizuri sana kwa tezi kibofu. Tezi kibofu inafanya ni tezi ile imevimba, na vitu vinavyosababisha tezi kuvimba, tezi kibofu, baadhi ya vyakula vinasababisha kuvimba ni sukari, pombe, mayai, hasa kula sana mayai ya kukanga yale. Mimi huwa nakula mayai ya kuchemsha na yachemsha. Mayai ya kukanga sio mazuri, shauri ya mafuta yale. Na vizuri kuzingatia kwamba sukari inaweza pia kupatikana katika vinywaji vile vya sukari vilivyoko katika chupa, kwa mfano tunaitaga soda au vyenye gesi. Ile ni mbaya sana kwa afya ya tezi kibofu. Kwa hiyo sio vizuri kula sana vile, hasa kama unakula mara kwa mara. Kama una kiu kunywa maji. Kwa hiyo kila nyanya inasaidia sana vitu hivyo. Alafu kuna kitu kinaitwa soya au soy, sio nzuri sana kwa wanaume. Watoto wa kiume sio vizuri kuwapa soy. Soy ina vitu, ni swala kubwa sana, zungumziwa muda mrefu sana. Kwa afya tezi kibofu na afya ya uume mwenyewe, kutokana na kuzidi sana estrogen ambayo ni homoni ya kike. Kwa hiyo sio vizuri. Sasa unavyokula nyanya ni vizuri sana kwa afya ya tezi kibofu. Bado wanafanya utafiti, hawajasema kwamba ni kweli, lakini katika mazungumzo ya mengi nasoma majarida ya kiafya na mtandaoni wanasema kuna nyanya ni vizuri kwa tezi kibofu. Ni vizuri kuangalia nyanya pia, kwa vile nyanya mimi kama usipomenya, siku hizi watu tuna tabia sana wanadamu kupiga dawa katika mimea ili kupunguza kuua wadudu. Sasa au hiyo ni moja. Kwa hiyo lazima kusafisha sana zile nyanya. Mimi wanaziloweka muda mfupi kama dakika 10 20, afu ndo nasafisha tena kwa maji. Kwa hiyo najaribu. Alafu pia kuna sabuni imetengenezwa siku hizi inaitwa Veggie. Hii sabuni inauzwa hapa Uingereza, inaitwa Veggie Wash, ambayo inasafisha dawa dawa na uchafu wote wa mazingira katika vyakula, kusafishia matunda na nini, inaondoa makemikali na nini. Kwa wale wanaoishi Uingereza mnaweza kuiangalia katika maduka ya afya, ni spray maalum, yani sabuni maalum kusafisha, na haina dawa dawa au na ni vitu vibaya katika kusafishia. Inatengenezwa na haina nani. Alafu kuna swala pia la GMO ambalo tumezungumzia katika kipindi kingine, kutizama kwa simu toka London, tumezungumzia kuhusu GMO ambayo ni vyakula ambavyo vimebatilishwa mashambani. Kwa hiyo ni vizuri kula nyanya ambazo ni organic, ambazo zimekuzwa kiasilia, au mimea au vyakula. Hizi salad zote ni vizuri kula zile ambazo zimepandwa katika organic. Organic tuna maana kwamba imepandwa asilia bila kubatilishwa, aidha kubatilishwa katika maabara au katika mimea, ambayo ni swala kubwa sana duniani linazungumziwa, au kuwekewa dawa mbalimbali. Kwa hiyo kama walivyokuwa wanasema zamani katika enzi za Mwalimu Nyerere kwamba kuleni kuku, samaki, mboga, maziwa. Mboga ilikuwa inatajwa sana, kula mboga. Na mboga au salad sio tu kachumbari, ni kula vitu vingi unavyochanganya na ile vibichi. Kwa hiyo hapo ni nyanya. Asanteni, ndogo ndogo toka London.